Rais wa China Xi Jinping aanza leo ziara ya kiserikali nchini Urusi. Na waasi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati wauvamia mgodi wa dhahabu na kuwaua Wachina 9. Habari kamili. Beijing. Rais Xi Jinping anaanza leo ziara ya kiserikali nchini Urusi ambayo Beijing imeiita ziara ya amani wakati ikitafuta kuwa mpatanishi katika vita vya Vladimir Putin nchini Ukraine. Ziara ya siku 3 ya Xi ni yake ya kwanza nchini Urusi, ambayo mshirika mkuu wa China kwa karibu miaka 4, na imeelezwa na Moscow kuwa inafungua enzi mpya katika mahusiano. Pia inajiri ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja baada ya uvamizi wa Urusi dhidi ya jirani yake wa Ulaya kuitenga Moscow kwenye jukwaa la kimataifa. Ziara hiyo itafuatiliwa kwa karibu na serikali za Magharibi kuona kama Xi atashinikiza mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev. Mshauri mkuu wa sera za kigeni wa Putin, Yuri Ushakov, amesema viongozi hawa wawili watakuwa na mkutano usio rasmi wa ana kwa ana na chakula cha jioni leo kabla ya mazungumzo ya kesho. Putin alitembelea mji wa Mariupol siku ya Jumamosi nchini Ukraine, ikiwa ni safari yake ya kwanza kabisa katika mji huo wa mashariki mwa Ukraine tangu ulipokamatwa na vikosi vya Urusi. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema anatumai kuwa mpango wake wa mageuzi ya pensheni unaopingwa vikali ambao ulilazimishwa kupita bungeni bila kupigiwa kura huenda ukakamilisha kile alichokiita safari yake ya kidemokrasia. Sheria hiyo tata ambayo imesababisha miezi kadhaa ya upinzani na maandamano itaidhinishwa bungeni leo, isipokuwa kama mmoja kati ya miswada miwili ya kutokuwa na imani na serikali utapitishwa. Katika taarifa, Macron amesema jana kuwa baada ya miezi ya mashauriano ya kisiasa na kijamii na zaidi ya masaa 170 ya mjadala ambao ulipelekea kura rasmi ya maelewano kati ya mabunge hayo mawili, sheria hiyo sasa inaweza kufikia mwisho wa safari yake ya kidemokrasia na kutoa heshima kwa wote. Kama itaidhinishwa, mageuzi hayo ya Macron yataongeza umri wa kisheria wa kustaafu kutoka miaka 62 hadi 64 pamoja na kuongeza idadi ya miaka ambayo watu lazima wachangie kwenye mfumo huo wa pensheni ili kupokea pensheni kamili.